Sio mbunge wa Tandale, wa jimbo lake lote lile, kwa jimbo la Kinondoni lile. Kazi iliyofanyika Tandale, lami hadi sehemu ambapo lami haifai kuwekwa imewekwa. Chocho za Tandale unazijua, njia hazipitiki kwa magari, lakini zimewekwa lami. Nenda Sinza pale. Sinza nzuri tu barabarani, ingia ndani uone, utalia. Yaani unapita Sinza, mguu unaingia kama shambani. Mguu unaingia nchi saba kama kwenye majaruba. Kwa hiyo akiingia anakuambia bana, tutaweka lami, tutafanya hiki, mabomba ataleta maziwa, sio nini na nini, tutawapeleka Japan. Oya, ndo wako kwenye mpira sasa hivi. Watu wanaomba kura, wakiingia unaona mambo yanafanyika. TFF wanaomba kura kila ukicha. Tunaombeni kura jamani, tuingie huku wajumbe wangu. Wakiingia bodi ya ligi na wao waga wanapata hizo nafasi. Wakiingia. Kwa hiyo mimi nafikiri wajumbe wanapaswa nao kuwa wakali zaidi. Anaingia awe tayari ana experience na ameshafanya huko kwenye, ameshapata shida kwenye ndondo huko chini. Kashapigwa jua kweli kweli huko. Atupe rekodi aje na CV iliyonyooka. Sio tu mtu ametoka kwenye kiyoyozi anaenda pale kukaa kwenye kiyoyozi. Atabadilika huyo. Atabadilika huyo. Kwani Simba na Yanga ndio wakuchukua ubingwa kila kukicha? Azam alisema hapa Shimuibo siku moja akasema kama endapo waamuzi watakuwa fair, Azam itachukua ubingwa misimu 10 mfululizo. Mimi nilimuelewa. Sababu leo utasikia Yanga leo kapendelewa, kesho Simba kapendelewa. Hausikii Yanga kanyongwa wala Simba kanyongwa, utasikia Yanga amependelewa, Simba amependelewa, fulani amenyongwa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo jana walio raise hizi hoja asilimia kubwa ni mashabiki wa Yanga. Lakini wachambuzi pia huwezi kuwasikia. Sisi tumeenda kusoma chuo, tumesomeshwa. Wazazi wetu wamekula matembele. Wazazi wetu wametembea na ndala kwa ajili ya kumwaga pesa sisi tusome chuo, kuja kutetea maslahi ya mpira au maslahi ya Watanzania na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo kuna muda haupaswi kupepesa. Just be realistic kwa vile vitu ambavyo unaviona haviko sawa. As long as umenyooka haupindi. When it is come kwenye swala la uzalendo, hiyo ni masuala ya timu ya taifa na labda timu zinacheza michuano ya kimataifa. Utakuwa unawamwagia maua ama unatengenezea mazingira timu ipate kushinda, hasa kwa kuwapa uchambuzi kuhusiana na vilabu na mazingira ya kule. Lakini when it is come kwenye vilabu, brother, you have to be realistic, nyooka na hiki ambacho waamuzi wanakifanya wanaharibu. Kwa sababu msimu huu waamuzi waliochezesha Simba na Yanga wamegawana waamuzi wao. Maamuzi aliochezesha Simba achezeshi Yanga. Maamuzi aliochezesha Yanga achezeshi Simba. Na hii ni kamati ya waamuzi kupitia kwa Nasoro Hamduni ambaye yeye ndo mwenyekiti wa kamati ya waamuzi.
Na kamati inafanya nini ikiwa matukio haya bado yanaendelea kutokea?
Tunamuuliza Nasoro Hamduni, Elly Sasii yuko wapi? Alifanya makosa mechi ya Simba, Kibu alipasuka ndani ya boksi. Ulitaka uone damu imeruka? Anakwambia kamati inajua kazi yake inafanya.
Kazi gani?
Ndo kama hiyo sasa. Elly Sasii atapunguzwa kidogo, baadaye atarudi.
Unafikiri kwa haya matukio ya waamuzi ambayo yanaendelea kutokea, hawa viongozi wana legitimacy ya kuendelea kukaa kwenye nafasi zao?
Hawana hiyo authority wala hawana hiyo legitimacy, lakini kukaa kule ni kutamu kwa sababu jua ni kali mjini. Mtu hawezi kwenda kubeba deli la Azam kuuza ukwaju kaka. Yaani umtoe kwenye upepo akauze dawa za panya mjini. Popo unauza hata akalime matikiti. Wewe usaje acha masiara bwana wewe. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema na kuongelea msumari wa mwisho, waamuzi wanapaswa kuwa fair. Tushaongea sana. Hata VAR ikija kama yanayoendelea. Kwenye VAR mfano ndo amewekwa sasa Kayoko, alafu Elly Sasii ndo mwamuzi wa kati. Au labda kwenye VAR amewekwa Kayombo, alafu Elly Sasii ndo mwamuzi wa kati.
Kuna msemo majirani zetu wanasema hakuna kitu itatokea hapo.
Yaani Kayombo ndo amewekwa kwenye mtambo sasa wa VAR, alafu sasa iko kati ya Simba anacheza na timu fulani.
Kwa rafuzi ya majirani zetu wa Kenya wanasema hakuna kitu itatokea hapo.
Au Mwinyi Mkuu anakaa kwenye VAR, alafu Amira Kiano yeye ndo mwamuzi wa kati, Yanga anacheza timu fulani. Hatutaki kuona hizo notions kwamba mwamuzi fulani akichezesha Simba, Simba lazima ashinde. Hatutaki notions kwenye ubongo wa mtu kwamba mwamuzi fulani akichezesha mechi ya Yanga, Yanga lazima ashinde. Ni makosa. Tunaharibu. Tunaharibu. Unasemaje bwana Abednego? Unasemaje? Bwana Po?
Amemeza kiasi cha moto.
Umemeza kiasi cha moto.
Lakini mwisho niko kwa Jonathan Sowah. Sowah umenizimia. Sowah yeye ni mshambuliaji mkubwa kama ambavyo inafahamika. Jana kafanya tukio mmoja baya sana. Sitaki kutaja hapa redioni.
Dakika za mwisho.
Professional player hawafanyi yale mambo. Yale mambo yanafanywa ndondo, mchangani, mechi ambazo hazionyeshi kwenye TV.
Wachezaji wa mtaani mtaani huko.
Mtaani mtaani. Basi kufanya matukio ya udhalilishaji hayafai. Jonathan Sowah jana amekasirika, akashindwa ku handle pressure, kafanya tukio ambalo limeonekana. So amefanya utoto. Lakini kingine, we kama mshambuliaji mkubwa, unajua mwamuzi hayuko fair upande wetu, unapata nafasi ya kuface lango. Wewe umeshamuona Kamara yule Chombo, Rashid Chambo yule wa KMC alipiga mbali.
Dungua.
Alitungua mbali. Ulimuona Jafari Kibaya wa Mashujaa alitungua mbali. Ina maana hujapata somo kwa Rashid Chambo. Basi haya, pale Singida mchezaji wao alikuwepo Coastal Union anaitwa Ernest Malonga. Yeye ndo alofanya shughuli ya Simba ikawa ngumu kwenye zile 2-2 dhidi ya Coastal Union. Malonga alimuona Kamara amesogea kama beki wa kati, akampima akaweka. Sasa wewe Jonathan Sowah unajiita ndo striker dude. Dude lijitu ni dude likubwa la Singida Black Stars. Wewe umeshaona tukio la kwanza, mwamuzi ameng'ata filimbi. Tukio la pili umepata nafasi, maskini ya Mungu, wewe unamchungulia kipa, unataka udeshideshi, upige pige rangi, upake pake rangi. Wewe piga mbali. Piga kwenye engo uone kama Kamara ataenda. Kamara ameshaumia umia, ameshachoka kwenye michuano ya kimataifa. Yaani jana Sowah alideserve kupata goli moja, either individual brilliance, tungeona skills zake. Kwa hiyo kuna wakati mshambuliaji mkubwa tuna determine na namna ambavyo anaweza pia kufunga katika mazingira hayo. Ushaona ukipinduliwa hata damu ikitoka mwamuzi amekauka. Jaribu. Kwa hiyo Sowah jana naye ana ya kwake, haya nimempa. Ila kwa haya yanayoendelea kwenye ligi yetu ni harufu mbaya sana. Ni harufu mbaya sana.
Kwa namna gani?
Mbaya sana. Moshi mweusi unafuka kwenye ligi yetu. Moshi mweusi unafuka. Na ili moshi mweupe uje lazima viongozi tuwapate wapya, kusema kweli, kwenye mpira wetu.
Katika eneo lipi sasa?
We need changes. Yaani kuanzia bodi ya ligi inabidi tusafishe sasa hivi. Twende TFF tusafishe. Yaani tusafishe kote, tuanze upya. Ni bora tuanze chini. Sasa ligi ni bora, ligi yetu ni bora. People they invest bro, watu wanaweka pesa.
Unamaanisha kwa matukio haya yanayoendelea, viongozi kuanzia TFF hadi bodi ya ligi wanatakiwa kujiuzulu?
Yaani kama muda wao utafika wa kuondoka, inabidi waondoke kusema kweli. Kujiuzulu baba, watu hawezi kuacha kula maisha. Kula maisha. Wewe kila siku mtu apigwa nyundo milioni 5, fine. Alikama alimwa fine milioni 5, afya imeenda wapi ile? Wapi imeenda wapi? Dr. Mohamed Hamisi shabiki wa Simba amelimwa milioni 5. Maskini ya Mungu dokta. Hela milioni 5 atoa wapi? Na inaenda kuliwa ile. Watu wanakaa pale wanakula maisha. Wewe umewahi kusikia bodi ya ligi wamechukua pesa wameenda kuboresha miundombinu fulani? Ukisikia TFF wamechukua, mimi naweza kusema labda ameenda kuboresha kituo fulani cha kukuza vipaji, lakini pia kuna pesa za FIFA, ruzuku zipo. Zile pesa kaka, watu wanakula baba. Mimi kuna watu ambao nakumbuka kipindi tunaanza maisha ya utangazaji, tulikuwa nao kwenye utangazaji, walikuwa na maisha miili yao ilikuwa kama imepauka. Yaani walikuwa na wao pia, yaani mwili haushiki mafuta, hali ilikuwa mbaya. Sasa hivi nenda kwa wakute wana vitambi baba. Watu mashavu, watu washanenepa sasa hizi. Wanakula vizuri afu mwambia kakae kwenye jua. Mimi ninachotaka kuamini, huu mpira wetu unahitaji mabadiliko ya hali ya juu. Kama Simba ana haki apewe haki yake, kama Yanga ana haki apewe haki yake, lakini tusivinyonge timu nyingine. Unawanyima morali. Singida wameinvest msimu huu kuliko Yanga na Simba, nakupa hiyo. Wewe Sijipoku Simba si walimtaka walimpata?
Hawakumpata.
Anton Trabi Simba si walimtaka walimpata?
Hawakumpata.
Arthur Bada?
Hawakumpata.
Andy Kofi Cyril?
Hawakumpata.
Haya. Wale kina Andy Kofi Cyril, kina Elvis Rupia, wewe unafikiria Simba hawataki kuwa na watu kama wale? Lakini how come Singida wameweza kuwa nao? Watu wameinvest, watu wana mipango. Sasa kama watu wana mipango, leo wamekosa maskini ya Mungu yale matukio. Kwa mwisho wa siku inaumiza sana. Azam ndo wana invest kuliko Simba na Yanga. Kila wanairiza mpaka sasa hivi Azam.
Simba na Yanga, nenda kaangalia magari yale. Gari inaweza ikachakaa ikaenda ikapakwa rangi ikarudi mjini. Gari inaweza ikachoka ikapiga wakamwaga oil ikarudi mjini, lakini Azam wameinvest. Leo utaona tu sasa mwisho wa siku hamna chochote wanachopata. Kwa hiyo kwangu mimi kusema kweli, mpira tunahitaji kuunusuru.
Na David Pasco, mara baada ya mchezo wa jana, mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Tanzania Bara Steven Mguto alizungumza na akazungumzia pia kuhusiana na dabi